Kama una swali niulize, mi sina maswali mengi ya kuuliza.
Ndio dokta.
Wewe kama unalo niambie.
Sasa mimi dokta, mi zile dawa za hospitalini simezi tena. Nina miezi 3 sasa hivi. Kabla sijaja huku nilikuwa nimeshaacha.
Kama hujaja Dar es Salaam ulikuwa umeshaacha.
Nilikuwa nimeshaacha.
Lakini kuna kitu kimoja mimi nadhani
Mm.
mnahitaji kuzungumza nyie na wanaowapa hizo dawa.
Mm. Mm.
Sawa?
Ndio dokta.
Nilichukua picha yako ya pua mara ya kwanza.
Mm. Hebu nipigie baadaye. Eh.
Nilichukua picha yako pua mara ya kwanza.
Mm.
Umekula dawa zimekuharibu, zimekuletea kansa.
Mm.
Ina maana sungeniona hiyo hali ingekuwa bado inakusumbua tena mbaya sana.
Mm. Ni mbaya. Tena mbaya. Ndio.
Sawa? Daktari anayekutibu anatakiwa atafute suluhisho la changamoto hilo ambalo linakukuta.
Mm. Daktari wala hawako hivyo. Ni wewe mwenyewe upasue na mahospitalini. Hawako hivyo kabisa. Yaani wao ni dawa, basi dawa na wewe basi. Muda utoke uende kwa hospitali nyingine uonane na dokta kama nilivyokuja kwako leo.
Mm-hmm.
Mm.
Ile picha ya kwanza iko wapi? Ulipiga picha wakati
Wewe si ulipiga kwenye simu yako?
kwenye simu yako wewe kupiga?
Ah. Nilimwambia kaka nipige, akakupiga basi.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
13.
13.
Mm.
Dar es Salaam umekaa miaka siku ngapi?
Dar es Salaam nimekaa hii wiki ya 6, leo namaliza wiki 6.
Okay, wiki 6.
Mm.
Na farijika kuona unarudi sasa Moshi ukiwa mzima, kipimo kinasema negative nzuri, lakini yale changamoto za kuharibika pua imeisha.
Mm.
Ushauri wangu, tusirudi tulipotoka.
Ndio dokta wangu.
Nakupa miezi 3.
3. Ndio.
Ukisikia popote nipo, kama ule miezi 3 umefika, tukutane tuhakiki.
Ndio.
Tukihakiki, mimi na wewe sasa biashara inakuwa imekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 3 kuwa makini, utatumia dawa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa miezi 3.
Mm. Na jioni.
Baada ya miezi 3 wewe sasa endelea na maisha yako.
Ndio. Mm.
Swala la ARV, mimi si mzungumzaji wa ARV.
Ndio. Hapana.
Kwanza siziamini, lakini 90% wanakuja watu hapa wanauza miguu yao inatoa maji.
Mm.
Hasa Arusha nimewatibu watu wengi kansa ambayo imesababishwa na hivyo vidonge.
Mm.
Kwa hiyo mtu mzima mwenyewe anajua anachotakiwa kufanya ni nini. Kwa wewe na wao mmalizane nyie. Wewe umekuja umeharibika hapa, mimi nimekutibu, narudi zako Moshi ukiwa salama.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo swala la kushauri kwenye ARV, hapana, nitakuwa siwezi kushauri.
Mm.
Kwanza siamini, lakini pili, 90% ya watu nakutana nao wote wameharibika na ARV na nimewarudisha kwenye hatua nzuri.
Mm. Sana. Ndio.
Kwa hiyo sasa siwezi nikaingia kwenye kushauri kitu ambacho nafsi yangu haikubali, afu naumiza kichwa kutatua matatizo yanayosababishwa na ARV.
Na ile je.
Sasa siwezi kushauri chochote. Ni wewe mwenyewe tumia akili yako,
Ndio. Ndio.
mshukuru Mungu wako.
Ndio.
Na mitandao imesaidia kwa sababu watu wengi wananijua kupitia mitandao na watu wengi wananufaika.
Sana.
Napokea wageni kila siku kutoka sehemu mbalimbali ambapo wanashughulika na hii.
Sana.
Kwa hiyo sasa, unasali kanisa gani Moshi?
Mimi nasali Katoliki.
Katoliki. Katoliki kuna sala ya shukurani.
Ndio.
Nafikiri hiyo. Kwa hiyo mimi ningeomba ukasali sala ya shukurani kwa kumshukuru Mungu kwa mafanikio ambayo Mungu kakupa.
Ndio. Ndio.
Piga picha ukawape watoto huko, kama una msiri wako mwambie bwana yule Msigwa kamaliza kila kitu.
Hapo mbona haionekani?
Tazama vizuri mamangu.
Au macho yangu nayo.
Washa taa. Mi nimeirekodi hiyo dakika 5, hamna positive. Hii hapa ushahidi unaweka dakika 5 hii hapa.
Hiyo ni wewe umeipiga.
Pure kabisa.
Na mimi ngoja nipige.
Piga na wewe picha. Kamshukuru Mungu, endelea na maisha yako.